Rocked the area. The classrooms at Tetu Wamburi Primary School relatively remain unoccupied due to low pupil turnout. Residents say a majority of the population has been forced to move away from the area due to banditry and cattle rustling. Carol Nderi was in Laikipia County and here is that story.
Upon our arrival at the Tetu Wamburi Primary School in Laikipia County, we realized that the school is deserted, the deafening silence signifying empty classrooms. Some classrooms are locked, indications that normal operations at this school, located 200 kilometers from Nanyuki town, have come to a grinding halt. Hearthstones in some rooms with a simmering meal of githeri, however, a sign that there are some pupils here, and indeed a few are out in the field. The reality, though, is that things are just not the same at Tetu Wamburi Primary School. Intercommunity conflict has made the situation here bad.
Ile changamoto ambayo tuko nayo kubwa sana hapa ni insecurity ambayo imefanya hata shule zingine imebidi zifungwe, shule zimekosa watoto. A good example is Tetu Wamburi Primary School ambaye iko katika Munyaka Division, ambayo ilibidi shule ifungwe. Imekuwa na mwalimu mmoja for quite some time, lakini ni kwa sababu pia watoto hawajakuwa wengi. Unapata shule kwa class 1 iko na watoto wawili, inaenda class 2 na 3 hakuna, class 5 iko na watoto watatu. So in total unapata shule iko na watoto kama 15. So ikabidi ilikuwa na mwalimu mmoja. So ikifika ati mwalimu ameitwa mkutano mahali, shule inafungwa siku hiyo kwa sababu hakuna mtu ambaye atakaa na watoto.
Kulikuwa na labda mipango ya serikali kwa watahakikisha watu wa Laikipia wako salama.
Hakuna usalama hapa. Hapa hakuna usalama. Kama wezi wanakuja na bunduki na serikali ndio iko na bunduki na wanakuja katikati ya watu kuiba mali ya watu, na hapa iko serikali kama ile ni jeshi iko huko ng'ambo. Si ile ni jeshi iko hapa ng'ambo, siko polisi hapa na hakuna kitu tunasaidika. DC anakuja hapa anasema hali ya nini hiyo mambo ishi. Wizi inaingia tu.
Wewe saa hii kuwa Central ipatikane ate uko na bunduki kwako, serikali itajaa huko, lakini huko wanatupia maaskari bunduki. Unashindwa where we got tuko na Kenya tofauti. Hakuna mtu anafaa kuwa na silaha akiwa Kenya na si askari. Is it true? Is it true, my friend? Let us talk sense. You are not supposed to have any bunduki while others are still in Kenya. Ukiwa na bunduki Nairobi na wewe si askari, hebu fikiria utabebwa namna gani? Lakini mtu yuko hapo analeta ng'ombe zake ndani ya chakula yako yenye umepanda, anasema hii ng'ombe ikule hiyo mahindi, na ukiingia huko twa. Sasa hii tuko wapi?
Residents say cattle rustlers are driving them away as banditry often occurs at night, and as a result, most of them have abandoned the area. The now sparse population has contributed to reduced number of pupils in the school.
Wenyeji wa pale imebidi wahame kwa sababu ya insecurity. Wamepigwa sana, wakiweka mifugo, mifugo yao yote inaikuja inaibiwa, inaingia kwa shamba. Kuna shamba imekaribia ADC. Mifugo ikiingizwa kwa shamba ya ADC inaenda ikielekea pande ya Rumuruti.
Just imagine, just imagine. I just want you to imagine chakula kutoka Mexico kuja Kenya na tuko na mchanga ya kutengeneza hiyo chakula, sio mahindi mumaona tu. Sasa hebu fikiria, ni kweli hapo? Ni kweli tuko na mchanga ya kutengeneza chakula. Mahindi tunaweza panda sisi wenyewe tuwe tukumpa watu wengine chakula, lakini sasa tunapewa chakula. Hii inakuwa contrary, we don't know. So we are still waiting. One day, one time, we shall have the right person who can see better or more mentality, awe na mentality yuko iwe juu ya kujua tuko wapi. Lakini serikali ile watu tunachagua illiteracy level yao iko juu zaidi, kwa vile hawajai kuja hapa hata siku moja awe na njaa, hana njaa. Mtu ambaye anachaguliwa ameshiba, ameshiba.
We are calling upon the government to intervene and put a stop to this state of insecurity. The conflict amongst the communities in Laikipia revolve around land, water and pasture. Carol Nderi, KTN News, Laikipia County.
Let's now take you to Mombasa, where Chief Justice David Maraga officially opened the Judges' Colloquium. 160 judges of the Superior Courts are meeting to discuss resolution of electoral disputes. Other matters that will be discussed are emerging legal